Mamlaka na nguvu za kukuondoa na kukuponya. Oh, haleluya! Mbona tusienjoy maisha ya Kristo? Kwa nini? Na ameshalipa gharama. Kwa nini? Kwa nini tuangamie na ameshalipa gharama? Amelipa gharama zaidi. Amelipa gharama ya thamani kubwa kabisa. Amemwaga damu yake kwa ajili yangu na wewe. Amemwaga damu yake. Ndugu yangu, jioni ya leo tunakuita. Ndugu yangu, jioni nakuita. Ndugu yangu, jioni nakuita. Nakuita kwa niaba ya Kristo Yesu na kutangazia ya kwamba Yesu anaweza. Yesu ndiyo dawa, Yesu ndiyo cure, kwa sababu sisi wenyewe tukitafuta suluhisho hatuwezi tukapata. Familia haiwezi katupatia, government haiwezi katupatia, lakini ndani ya Kristo kuna uzima ambao ni uzima kwa utele, ni uzima kwa wingi, si uzima kwa uchache, si uzima wa muda mfupi, ni uzima kwa wingi. Tunakuita rafiki yangu mpendwa, hata kama kuna shida mingi kabisa, hata kama hakuna amani kwa hii dunia, lakini ndani ya Kristo kuna amani, ndani ya Kristo kuna uzima, na hiyo uzima ameshalipia gharama. Tunakuita jioni ya leo, tunasema karibu sana kwa Kristo Yesu. Tunasema karibu kwa Kristo. Milango iko wazi, milango iko wazi. Anasema kuja, kuja jinsi ulivyo. Kuja. Kuja jinsi ulivyo na magonjwa yako yote. Ule mwanamke alikuwa amekaa miaka 12, alikuwa anatoa damu, aliamini tu, akasema nikiguza nguzo ya Yesu Kristo nitaweza kupona. Hakutazama umati wa watu, alitazama Kristo, akaenda akapenya. Wakati alifika basi akagusa, uponyaji aliweza kupata. Ndani ya Kristo kuna uponyaji. Ndani ya Kristo kuna uponyaji. Tunakuita jioni ya leo ndugu mpendwa, kama kuna ugonjwa imekulemea miaka na mikaka, ndani ya Kristo kuna uponyaji. Tunakuita jioni ya leo uweze kupokea uponyaji, uweze kupiga hatua, uweze kukuja hapa. Ndani ya Kristo kuna nguvu za deliverance. Biblia inasema alitutoa kwa ufalme wa giza akatuingiza kwa ufalme wa nuru, ambayo ni wa mwana wake wa kipekee, ambayo ni wa Yesu Kristo. Kwa hivyo hauwezi ukajitoa mwenyewe. Yesu Kristo ndiye ana mamlaka na nguvu za kukutoa. Leo jioni ya leo tunasema kama kuna mtoto mpotevu amepotea, ametumia mali yake vibaya, ameimaliza kabisa, anaona tarudi kwa nyumba ya baba yake kivipi, ameshindwa, hata anafikiria kufikiria kama kurudi kama mfanyakazi. Lakini baba yake wakati aliona mtoto wake alimchukua kwa upendo mkubwa kabisa, hata kupatia nafasi hata kidogo ya kujieleza. Alimwambia, mwana wangu, karibu sana, nilikuwa nakusubiri kwa muda mrefu. Hata kama ulitumia inheritance yako vibaya, hata kama ulitumia vibaya, haijalishi, kuja tu, kuna sherehe inakungoja. Walifanya sherehe kubwa, wakafanya sherehe, lakini huyu mtoto mwenye alikuwa amebaki kwa nyumba, huyu mtoto mimi huwa saa zingine ananishangaza sana, kwa sababu hakuwa anajua cha baba yake ni chake, hakuwa anajua inheritance ile mali yake ya baba yake ilikuwa yake, hakuwa anajua. Akaanza kulalamika, akasema, mimi nimeishi na wewe, nimefanya kazi, hata nimetii sheria zako, lakini haujaweza kunipatia hata kondoo.